Umeisikia hiyo?
Ah, tumeisikia hii.
Miss Minza, wewe ni binti, wewe ni msichana kigoli mrembo.
Mm.
Gen Z wenyewe wanasema piskali.
Mm.
Ushaambiwa huku bwana. Mchungaji namna gani nipatie kitu hapo kakataa?
Mm.
Laana.
Mm.
Uolewi.
Nase?
Tuanze na wewe kwanza ambaye ni msichana.
Da.
Hii imekaaje?
Kwanza ashindwe. Ashindwe kwanza kwa jina la Yesu.
Na alegee.
Na alegee kabisa huyu mchungaji kwanza sijamuelewa na nitaendelea kuto kumuelewa. Tunaambiwa kwanza kwenye maisha yetu imani, kwamba imani ni mambo yatarajiwayo. Kwa yasiyoonekana.
Bayana na mambo yasiyoonekana kwa hisia.
Kwa hiyo yeye anaamini hivyo, akili yake inamtuma hivyo, lakini mimi kama mimi naamini hicho kitu hakipo. Siwezi nikakubali kwamba eti nikitongozwa na labda tuseme mchungaji, kwamba eti hapo ndo niseme nitabarikiwa sana, hapana.
Prophet. Apostle.
Ama yeye alivyosema eti sijui nitalaaniwa, sijui namna kama hiyo, lakini ni uongo.
Shai kumkataa mchungaji?
Kwanza sijawahi kutongozwa na mchungaji. Kwanza wakinitongoza lazima kwanza tutafikishana mbali, na sio mbali kusema kwamba labda nikamshtaki sijui nini.
Hutaki kuwa mama mchungaji? Kama mchungaji hana mke ndo anatafuta mke.
Sasa hiyo inategemeana. Unajua hao wachungaji nao hawajatuliaga sana hao. Yaani wachungaji usiwaone wako pale madhabahuni, siwasemi vibaya, ni wachungaji.
Wote au baadhi?
Ni baadhi hawajiheshimu cha kwanza.
Ah, sawa.
Siwalaumu, unakuta mtu mzima na ubaya wao hawaangalii hata kama huyu anayeenda kumuomba hizo haja zake ni mtoto wake au ni mjukuu.
Sasa.
Muda mwingine kabisa unamwangalia huyu ana kilo 100.
Sasa
Lakini hata mtoto mdogo.
Miss Minza, wewe ni mfugaji. Unafuga kondoo, mbuzi au ng'ombe. Utakubali kufa njaa wakati mifugo unayo? Si unakula kondoo, unaangalia aliyenona kwa wakati huo unakula?
Inategemeana sasa na malengo yako. Sio kila unachokifuga lazima ukile. Unaweza ukakifuga lakini ukakitengeneza vizuri au Mwafrika unaonaje, lakini baadaye ukakiuza pembeni.
Kwa
Yaani yeye kama mchungaji hapaswi kula kondoo, ingawa mara nyingi wengi wanafanya hivyo. Ndio maana ukiona wahubiri wengi wakiwa wanahubiri wanauliza, mnaona hii kwaya? Hawa wanakuwa wanakulana kwao kwa wao. Kwa hiyo it means yani mchungaji anaielewa kanisa kuliko mtu mwingine.
Wanakulana kwa wao. Au na yeye anakuwa ameingia, amekutana na vijana.
Ndio haya kama unavyosikia hapo kwamba eti akikutongoza mchungaji eti ukikataa ni laana. Mimi sikubaliani na hicho kitu na sitokubali wala sitokubaliana nacho. Na ni ukweli hao wachungaji kweli wanatongoza kondoo zao, lakini inategemea sasa kama na kondoo na mwenyewe na
Kuna wanaolika na wasiolika.
wapo wanaolika, kwa sababu unakuta mchungaji, unajua hao wachungaji bwana wanatuchukuliaga udhaifu wetu. Unakuta
Alafu usimuite mchungaji, ni Apostle Fadhili ama Prophet Fadhili.
sawa, Apostle Prophet Fadhili amezingua. Kwa sababu gani? Ankoji, niende nimalize kabisa kwenye maisha yako wewe mwenyewe au wewe Mwafrika, unapokuwa na kitu chako, tuseme hata una kampuni lako, usitumie yani ule ukubwa wako,
Yaani bosi asitumie cheo.
cheo chako.
Na hapa Fadhili kasema hutaki kukataa mamlaka. Ina maana kama bosi wako anataka lazima umpe.
Ndiyo. Kwenye maisha yangu mamlaka ni moja tu. Mamlaka ni Mungu tu. Mungu leo anaweza akaamua akakukata upepo sasa hivi hapa.
Kasema ukimkataa uolewi.
Haiwezekani, yeye sio Mungu. Na ndio maana sisi huwa tunaona hata kwenye Bible wamesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Unakuta mtu kabisa anashindwa kumuomba Mwenyezi Mungu ambaye anajua kabisa yeye atanipa shida. Unasikia mimi naenda kumuomba Mungu wa Fadhili, yani kama huyo Prophet Fadhili. Yaani unakuta kanisa linamwamini yeye. Yaani yeye ndo Mungu sasa, kashabadilika. Kwa kuliko Mungu.
Wanamwamini yeye kuliko Mungu.
Na unakuta mtu yani hawazi kingine zaidi ya prophet yeye.
Ya profeti wake.
Kwa hiyo Akipata tu shida yoyote, Profeti, mimi kichomi kimenibana, prophet.
Prophet.
Kuona wachungaji wengi wanatumia hizo nanili.
Prophet shika huku.
Wewe unakuta eti mchungaji anaombea kwa kuogesha watu kanisani, beseni liko pale.
Unashangaa mtu ana fangasi za huku anamwambia prophet huku na prophet huku.
Unamaliza kuoga. Imagine Mwafrika, unamaliza kuoga pale pale kanisani eti unaombewa ili upone. Unaoshwa pale na mchungaji, yeye anakuosha na kufunika na taulo. Wewe huoni kama hiki kitu la upako?
Taulo la upako.
Sisi kwa kweli tunaangamia.
Siku hizi kuna hadi panti za upako.
Tunaangamia sana watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi siamini maneno ya Prophet Fadhili. Yeye aombee nchi yake, aombee watu wake, wamjue Mungu na sio kuanza kuangamiza. Hapo anaangamiza. Wewe huwezi ukaniambia mtu eti mchungaji akikutongoza ni laana. Mimi hicho kitu sijakubaliana nacho.
Basi Miss Miza, nitarudi kwako kwa kumalizia kabisa mada. Mwafrika, wewe ni Muislamu, lakini naamini mambo yanayofanywa na Wakristo mengi kama mwanahabari unayafuatilia na unayajua.
Naam. Naam.
Prophet Fadhili yaani hii clip tumeiokota kwenye mitandao ambayo aliizungumza yeye mwenyewe na pengine hatuoni, japo kuna clip ambayo nilikutana nayo akifafanua kauli yake, lakini nilivyoitafsiri bado alikuwa mle mle kwenye kauli aliyoitoa, yaani haikuwa na maana tofauti, isipokuwa yeye alielezea kwamba mtu anayekuzidi cheo anapokuhitaji, unapomkataa utumie hekima, kwamba usiseme sikupendi, sikutaki. Lakini kwa tafsiri yangu mimi ninavyoelewa kwamba mtu unapomhitaji kimapenzi, haijalishi amekukataa kwa njia gani, ila kukukataa ni kukukataa. Kwa upande wako, haya mambo ya maprofeti, maaposto, kuna majina mengi sasa hivi wanajiita ambayo tunasema mitume, manabii, na vitu vingine kama hivyo, unahisi vinatupeleka wapi kwa tulipofikia leo? Na ukiangalia labda miaka 20, miaka 25 mbele, vizazi hivi vinavyoendelea kuja vitakuwa na hali gani endapo tutaruhusu hivi vitu viendelee kuwepo katika jamii yetu?
Asante. Kwani niweke kwanza kibaragashia chini. Kwenye tasnia yetu ya habari wanasema ukishakuwa mwandishi wa habari unapokuwa field hauna dini. Mimi nina dini ila kazi yangu haina dini.
Kazi haina dini, sahihi.
Kwa hiyo nitakachokizungumza popote.
Na ndio maana makanisani tunaingia, msikitini tunaingia.
Kwa hiyo nikizungumza sije mtu akasema huyu bwana huyu anaponda huyu kwa nini Anko G umempa nafasi huyu kavaa. Ndio nimeweka hapa na nimewapia kwamba sisi
Taaluma sasa inaongea.
Hapa inaongea taaluma.
taaluma yetu huwa haina dini. Mimi nimeshaingia sana makanisani kufanya kazi sana. Tena kipindi ambacho nimefunga mpaka mwezi wa Ramadhani nishaingia yani sana, ni kawaida. Naweza nikaenda pale nikafanya kila kitu ninachokifanya na be fresh, maisha yakaenda. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini nikija moja kwa moja kwenye swali lako, afu nitakuja kwenye hiyo mada kwamba baada ya miaka kadhaa mbele kama 20 au 10 mbele tutakuwa wapi?
Au tuseme hata 10, kuanzia 10.
10. Mimi bwana, kama ningekuwa nina uwezo au nina mamlaka kwenye dunia au kwenye nchi hii au kwenye bara fulani hasa la Afrika, kitu cha kwanza kilichotakiwa kipunguzwe ni ongezeko la hawa watumishi ambao kila siku wanatuletea imani mpya.
Yaani madhehebu.
Na wamesajiliwa na serikali hao.
Hizi nyumba zinazoongezeka, mimi kama ningekuwa na nafasi ningekuwa kama Kagame anachokifanya
Tunaweka sheria labda ili nyumba ya ibada iweze kusambaza neno la Mungu katika nchi iliwe na vigezo fulani.
ni fulani, lakini sio leo hii umekaa huko labda umeshindwa, ukaona sehemu ya kutobolea ni hii, unaenda. Hapana,
Mtu amegombana na mchungaji wake huku, kesho anaanzisha kanisa.
anaanzisha lingine. Hapana. Kwa sasa tunafahamu kimfano tukizungumza tunafahamu kuna makanisa ya kirokole, kuna Si vitu kama hivyo sina vizuri sana, lakini kuna Wasabato, kuna yale ambayo yanafahamika kabisa, lakini kuna hawa ambao wanajitokeza sasa hivi.
Unaweza kukuta kanisa lipo kata moja tu,
Yanajitokeza, yani alioanzisha yeye ndo askofu,
askofu
Askofu.
yeye ndo mchungaji, yeye ndo kila kitu, yeye ndo muumini wa kwanza na watoto zake na mke wake, ndo kila kitu.
na mke wake katibu wa kanisa.
Mzee wa kanisa watu.
Sasa haya mambo yakiendelea hivi, tunapoendelea tutakuwa na kwanza umaskini utazidi. Umaskini utazidi kwa sababu leo hii watu wanahubiri sana kutoa kuliko kufundisha watu namna ya kupata,
Kutoa kuliko kutafuta.
yaani kuliko kutafuta. Yaani wanahubiri hivyo. Kwa hiyo na nyumba za
Na watu pia wanakaa wanatumia muda mwingi kwenye nyumba za ibada kuliko kufanya kazi.
yes, yaani leo hii Uncle G, mimi Mwafrika sina nyumba. Mfano, sina nyumba na nilipopanga kodi yangu naijua wenyewe kwa tabu. Lakini leo hii ili kanisa jipya au hii nyumba ya ibada mpya iliyoanzishwa nimeshawekewa kiwango cha kuchangia mpaka ikamilike.
Wewe nikikuangalia ukosi 500,000.
Hivi walishindwa nini?
Jenga nyumba ya Bwana.
Kwa nini hii pesa inayotakiwa, kwa nini kwa hizi mpya zinazotoka, kwa nini wasingetafuta namna hiyo kiwe kiwanda ambacho tunaanza nacho?
Anapangiwa yani, anapangia.
Si kuna sehemu nyingi, kuna miti, kuna wapi, tuanzie kama tunapendana, si nyumba kwa nyumba, twendeni huko. Wakati huo tunaweka kiwanda ambacho kitasaidia wote. Kwa hiyo haya mambo yakiendelea, baada ya miaka kadhaa umaskini utazidi kuongezeka, kwa sababu wao watu hawa wanaotuletea mara vya kukanyaga mafuta, mara sijui, yaani wanawaza vitu vya kuuza uza, yani vitoke. Hawa ndio wafanyabiashara waliojificha
Maji ya 500 na uzoe 10,000.
kwenye vivuli hivi. Kwa hiyo niseme tu kwa huyu anajiita Apostle sijui Fadhili, huyu bwana huyu itakuwa na stress,
Na upako.
Anajiita au kaitwa?
anajiita huyu ana stress, huyu ana stress.
Waumini hawatoi sadaka au shida.
Au kuna mtu kamtongoza, au kuna mtu kamtongoza kanisani kamkataa.
Kwa maoni yangu ana stress ya mapenzi ya kukataliwa.
Mungu amsaidie.
Huyu anaonekana humo ndani ya kanisa lake kuna pisi imemkataa na imemjibu shiti.
Kuna mtu anamsumbua. Jamani.
Kwa ameona aongea hadharani kuwakilisha kwa niaba kwamba jamani, msitukatae na sisi ni binadamu, ukiachana na nafasi
Kwa tafsiri
Na ukitukataa unapata laana.
yetu na sisi tunataka. Sasa yeye kafika mbali, yaani akatoa laana, akasema ni baba yake au mama yake.
Tafsiri yako ni kwamba kuna wakati hawa watu hawa wanatumia kumsingizia Mungu kwa kutimiza matakwa yao.
Kwani kuna mtu alisema hivi, kuna mtu alisema sisi wachungaji ndio tunakula hela, Mungu hali hela.
Kabisa ni kweli.
Kwani nikwambia utoe sadaka mchangie Mungu, kwani Mungu anashauri kumuona siku moja akachukua hela? Kwa hiyo kiuhalisia na huyo
Hawezi jua labda usiku anakuja na kuzichukua.
Mna
hamna, huyo aliongea ukweli, sisi ndio tunataka hela kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, si kwamba Mungu anachukua hela, ila sisi tunafanya kazi ya Mungu,
Yule
Lakini kwa
kwa hiyo tunahitaji kuishi.
uzoefu wangu wa theolojia kidogo, maana sisi wengine huwa tunajitahidi kusoma na vitu vingine nje ya taaluma zetu. Theolojia, ukija kusoma Biblia vizuri inaeleza kwamba dini ya kweli ni ile ambayo inasaidia wahitaji. Lakini dini za sasa hivi zimekuwa ni kwamba wahitaji ndo wanaotoa. Bana, una mgonjwa ili muone apostle au prophet, toa 500,000. Alafu mtu mwenye maskini, yani mtu anayehitaji msaada ndo anayetoa. Imekuwa tofauti sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama unavyoongea kwamba wanakula wanakula, siwataji, wanakula.
Unaona? Kula wanakula, lakini si kwa sababu Mungu hali pesa.
Mungu hali.
Na kuna mchungaji alizungumza hadharani kwamba jamani, tusiwe waongo. Mimi nikikwambia mtolee Mungu, simaanishi Mungu ndo anatumia hii pesa. Mimi nafanya huduma ya Mungu. Na wengi watumishi wa Mungu hawana kazi za ziada. Anategemea nyinyi mkishatoa, yeye ndiyo aishi. Hata kuna mama mchungaji na ana watoto zake, wataishije? Atapata wapi nguvu ya kuja kuzungumza na kuwahubiria neno akiwa hajala, hajavaa vizuri, eh?
Anasomesha. Basi inabidi tuwekewe mfumo kwamba bwana, tunapoenda kanisani kuna mchango wa kumchangia familia ya mchungaji ili aendeshe maisha.
Ipo mbona?
Hapo wapo wanaosema ukweli, lakini sasa hivi vinakuwa ni vichache, lakini nyingi unasikia
Ipo michango. Hiyo michango ipo makanisani ipo.
Lakini hiyo tunaweka kwenye michango, bado utatoa ile sadaka ya kumtolea Mungu.
Hiyo hiyo Yenyewe si wanachukua wenyewe, kwa sababu utasikia mfano kama sisi Roman Catholic kwamba mwisho wa mwezi tunategemeza katekista, si umenielewa Ngoji? Kwa hiyo huyo mwisho wa mwezi hiyo unakuta kuna jumuiya labda ziko 30. Hizo jumuiya zimepangiwa, kila jumuiya labda tuseme 50,000 50,000, labda 20,000 20,000, zinaleta hizo hela anakabidhiwa. Kwa hiyo hata hawa wachungaji sadaka sio kwamba wanazila, zingine zinabaki kutegemeza kanisa, zingine wanakula.
Sasa hapo Ndio maana Misimiza mimi nilikuwa nasemaje? Unajua pale kila kanisa ukiingia kuna sadaka ambayo inaitwaga sadaka ya kawaida.
Kuna utaratibu.
Sawa? Ambayo hiyo sadaka unatoa. Tunasema tunamtolea nani? Mungu. Si kama mnanielewa?
Ndio.
Na hapo kuna sadaka ile nyingine labda ya shukrani.
Nakusikia labda.
Tunasema tunamtolea nani? Mungu. Lakini hoja ya Mwafrika aliyoiweka hapa ni kwamba na zaka.
Bado zaka.
Sadaka ziko nyingi.
Nyingi sana.
Lakini hizi sadaka ni kwamba tunaenda kuwawezesha hawa wanaofanya hii kazi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Lakini kulikuwa na haja gani sasa ya kwamba huku tumeshatoa sadaka ya kuwasaidia hawa watu wafanye mambo yao, kama ni kusomesha, kula na nini na vitu vingine kama hivyo. Na bado tena tunakuja na sadaka nyingine kwamba ya kumtegemeza aidha mchungaji, katekista, askofu na watu wengine kama hao.
Mimi nadhani ni utaratibu.
Ule ni utaratibu.
Ni utaratibu, lakini pia mbona si binadamu imetumika saikolojia. Mimi leo hii ukiniambia, hata sisi tunasema toa kwa ajili ya Allah, lakini siwezi kusema kwa ajili ya Sheikh Usmani, Sheikh Omar, Maalim sijui
Haipo hiyo.
Ile ikishakaa basi.
Juma. Nikitoa ukiniambia kwa ajili hiyo, kwa si binadamu kisaikolojia hapana. Yaani mimi nitoe kwa ajili yako wewe kama nani?
Hawezi kutoa.
Lakini kutoa ni moyo, niambie ukweli, nitoe kwa moyo.
Na toa kwa ajili ya Allah, toa kwa ajili ya Mungu.
Zitakuwa kidogo, zitakuwa kidogo.
Kwa hiyo mtu yani ni saikolojia imetumika, lakini matumizi hayaendi huko, yanatumika na sisi binadamu. Lakini nikija kwenye huyu Apostle Fadhili, sijajua alimaanisha hivyo, lakini labda mimi nije kwenye maana nyingine. Labda huyu jamaa alikuwa anamaanisha kwa mchungaji ambaye au mtumishi ambaye hajaoa, anatafuta, yupo kwenye searching.
Hapana. Hapana. Hapana,
Hapana,
Au alikuwa anamaanisha nini?
usimtetee. Kwa sababu Mwafrika
kuelewa
Simtetei, labda point yake
Fadhili,
kauli
hiyo.
nisikilize pointi yako sasa.
yake, amekueleza vizuri kauli yake, umeelewa?
Pointi yako ni ijibu. Pointi yako ni ijibu. Fadhili mimi nimemfuatilia akihojiwa na chombo fulani hapa hapa Tanzania, ambapo hakusema kabisa kwamba ni mchungaji single. Hakusema zaidi, alizungumzia mamlaka ya mchungaji, kwamba mchungaji anapokataliwa ana mamlaka ya kumfanyia chochote yule mtu aliyemkataa
Sawa, turudi kwenye binadamu.
Maybe kufukuzwa kanisani, kusimama.
kwa laana na vitu vingine. Na alitolea mfano kwamba mkuu wa mkoa ana secretary, anapomtongoza secretary, secretary hawezi kumjibu mkuu wa mkoa kwamba sikupendi, sikutaki na huna cha kunifanya. Sasa utaniambiaje hapa alikuwa anazungumzia mtu single?
Basi viongozi wanajuana sasa kama wanafanya
Tuseme basi nimemponyoka.
kama ameshafanya unaelewa?
Kwa maana hiyo kwamba kwa kauli yake kwamba mkuu wa mkoa ana uwezo wa kumfukuza secretary. Kwa hiyo kwa maana hiyo
Basi huyu mwanetu anaenda kwenye huyu mwanetu, huyu ni mwanetu.
Kwamba mkuu wa mkoa ni serikali.
Kwa nini nasema mwanetu? Huyu anaenda kwenye principles za mwanaume, sio za
kwamba mwanaume akataliwe.
mwanaume. Anakataa, lakini ukikataa unajisikia vibaya, kuna namna unajisikia.
Sasa vibaya gani jamani?
Bismillah, wewe ukaniambia sikutaki, sikupendi, sijui sura yako umefanyaje.
Wakati unakuta
Mwafrika, wewe ni mwanaume mwenzangu.
Mimi nitakubali, lakini kuna namna nitajisikia tu.
na mtu mpaka kujibu vile inatokana umeingiaje.
Mwafrika.
Unajua jamani?
Ila kwa alichozungumza huyu mchungaji sijui apostle, maana yake huyu kaenda kwenye issue ya wanaume. Jamani, msije mkasema kwamba nyinyi hapa naona kama mmeenda kwenye imani kwamba hawa watu hawataki kufanya hivi. Jamani, binadamu ana nyama. Sema tu karopoka. Huyu ameropoka.
Sawa.
Lakini
Si kwamba peke yake, wapo ambao hawajasema wanafanya makubwa.
Mwafrika, sikatai kama Misri alivyoanza. Wachungaji ni binadamu na wanafanya mambo ya kibinadamu wakati
Yeah.
Ndio kabisa.
mwingine, sawa? Lakini kibinadamu pia bado unapomtongoza mtu, iwe ni mwanaume ametongoza mwanamke, iwe ni mwanaume mwanamke ametongoza mwanaume, matokeo unayotarajia ni hayo mawili, kukubali au kukataliwa.
Mawili ndio kukataliwa.
Kukataliwa ni kukataliwa, haijalishi umekataliwaje. Sio kama unanielewa? Yaani Mwafrika iko hivi, mimi leo hii nina familia, nina mke, si ndio?
Mm.
Inapotokea mtu amekuja kunitongoza, si umenielewa?
Eh.
Mwanamke inamaanisha amekuja kunitongoza mimi, ananitaka, si umenielewa?
Eh.
Yaani kwa sababu labda tu ni mchungaji wangu, si umenielewa? Tusibezi kwa wachungaji wa kiume. Yaani kwa sababu nimetongozwa na mchungaji wangu wa kike, nimkubalie kwamba kwa sababu amenizidi mamlaka na nina mke. Yeye imekaaje? Au wewe ni muumini wa hilo kanisa, mke wako atongozwe na mchungaji, amkubalie kwa sababu ni mchungaji na wakati wewe ni mume wake upo?
Mm. Hapana.
Hiyo imekaaje?
Mm.
Ah, hiyo sio sahihi. Aliteleza. Si kwamba afanye, aliteleza.
Sio aliteleza sawa, lakini
Aliteleza lakini
Sio
inakuumiza
uhalisia bwana.
ameteleza tunakuanguka pia.
na kuanguka.
Au sio? Kama mweleka eh?
Yaani huyo anatakiwa
Kwanza yeye
Au ndio
ashikwe mkono ainuliwe.
mwenyewe
unasema pum mpaka maka.
kwanza anajiaibisha sana, yaani amejiaibisha.
Bwana.
Mimi niwaambie ukweli.
Huyu siwezi kumtetea sasa.
Amejiaibisha sana.
Eh.
Bwana Fadhili, prophet au apostle sijui.
Mm. Apostle.
Sisi bwana tumeshindwa kukutetea kwa kweli. Tumeshindwa kukutetea na tuna mashaka kwa injili za namna hii, miaka 10, miaka 15, 20 mbele tunaenda kubaya sana. Na wewe Mtanzania, wewe mtazamaji wa Simamia TV ambao uko nje ya Tanzania, inawezekana hata huko uliko mambo kama haya yapo. Jiepushe, tumia akili yako, na unaposikia mtu ambaye ni kiongozi wako wa dini usimwamini kama Mungu, isipokuwa tumia akili yako kile unachokinena kwamba je, kinaendana na injili, kinaendana na mpango wa Mungu. Kwa hiyo vitu vingine vipo kwa ajili ya kuwapumbaza watu na lazima mjue kabisa kwamba watu kama hawa pia walitabiriwa kwenye Biblia, kwa wale Wakristo mnaoamini Biblia. Bwana, ulikuwa na mimi Uncle G, lakini kwenye mjadala huu tulikuwepo timu ya watu watatu tukiwa tumekamilika. Katikati yuko Miss Minza mrembo kabisa, ambaye amesema yeye kwa upande wake kutongozwa na mchungaji hawezi kumkubali kwa sababu ya cheo chake, isipokuwa ataangalia, je, mchungaji yuko single, yuko serious, ni husband material na vitu vingine kama hivyo.
Anashindwa kujua. Mm.
Lakini Mwafrika amesema bwana, yeye ameshindwa kumtetea mshikaji wake Fadhili, kwamba bwana Fadhili amezingua. Fadhili amezingua.
Fadhili mwanetu umezingua.
Amezingua sana. Amezingua pakubwa sana.
Eh.
Bana, kipindi kimeishia hapo. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa.